Now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. Amen. Bwana asifiwe. Ningependa tuwekewe hiyo verse 14 kwa Kikamba na kwa Kiswahili ili tuanzie kutoka pale na tutabarikiwa. Kikamba chasia twina ukumbau wa kuthi mbee wa Ngai na nitwisi vyu kana nutwiwaa ethia twimuvoya kwianana na kwenda kwake. Amen. Na Kiswahili anasema aje? Na huu ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuwa nikiongea juu ya ukombozi wa nafsi ama the salvation of the soul, na nilikuwa nikifundisha ya kwamba mwanadamu anaishi katika visehemu vitatu. Mwanadamu ni roho, mwanadamu ako na nafsi na anaishi ndani ya mwili. Amen. Haleluya. Nimekuwa nikiconcentrate na hiyo nafsi ama soul, na ndipo nataka kuendelea. Sasa tumekuwa tukisema ya kwamba the soul ama nafsi ya mwanadamu ndiyo ile sehemu ya mwanadamu ambayo imebeba mambo matatu. Number one, imebeba mafikira yake, na number two, imebeba hisia zake, na number three, imebeba nini? Ha? Number three, will. Imebeba will. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua, unaweza ukafikiria kitu, unaweza ukawaza ukawaza ukaona ya kwamba nikiwekelea beti ama nikipeperusha kanaitwaje kavieta, nikipeperusha saa hii ninaweza shinda. Unaweza fikiria hivyo, lakini kuna kitu inaitwa will ambayo ni lazima iamue. So until the will decides, your mind will remain there na mawazo yake. Hallelujah. Pia you can feel strongly for something. Unaweza hisi very strongly for something, but hata uhisi namna gani, until your will purposes, your emotions cannot drive you. Mwe inata iwe. The thoughts and emotions are supposed to activate the will. Ndio nayo will iamue. Sasa tofauti ya mwanadamu na wanyama ni ya kwamba wanyama hawana will. Amen. Wanyama hawana uamuzi. They have no power to determine or to make a choice. Lakini mwanadamu anaweza akaamua. Mwana wa Ngai hata iwe. Haleluya. Na ile kitu ngumu katika dunia ni kushindana na mtu ambaye ameamua. Amen. Bwana apewe sifa. Katika miaka ambayo nimekuwa ni mchungaji, kitu kimoja nimegundua ngumu kabisa ni kumsimamisha ndugu ambaye ameamua kitu, ama dada. Yaani dada ameamua ninaolewa na huyo ndugu, alafu utake kumwambia ati si sawa, utakuwa unajitafutia adui. Kwa hivyo mara nyingi tumezoea haya, mapenzi yako yafanye nini na yatendeke. Bwana apewe sifa. Mwiya inata yo muno. So when the will has purposed, then immense strength, nguvu ambazo sio za kawaida zinatokezea kwa mwili na unapata energy ya kufanya inapatikana. Sasa mwanadamu ameumbwa na sura ya Mungu. Amen. Na hapa tunaambiwa ya kwamba tunajua ya kwamba tukiomba jambo lolote Kulingana na mapenzi yake. Kumaanisha Mungu pia ako na nini? Mungu pia ako na nini? Ako na will. Mungu pia ako na will. Kwa Kiingereza wanatuambia ya kwamba will ni nini. Ningependa ni kudefine will just a minute, then I will continue. The will refers to God's sovereign purpose, desire or command. Kile ambacho Mungu amekusudia ndicho kinaitwa will. Amen. Haleluya. Na pia mwanadamu ako na uwezo wa kukusudia. So hapa maandiko inatuambia katika maombi yetu ama katika maendeleo yetu huku duniani ni lazima tuhakikishe kile tunaendeleza kiko na synchronization na kile kiko katika moyo wa Mungu. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Na ukweli ambao nimegundua ni ya kwamba hata mtoto mdogo uzaliwa akiwa na will. Amen. Mwiya inata yo muno. Ama unja wayona kamutu kadogo. Wikabe na simu kwitha keno ng'ang'atha mwingi muno kwanza ndaka kwenda kukuna. Eh? Ni chao kitha gikathinia. Kena kwenda fulani kako na will fulani. Mwiya inata yo muno. Na wendo kapingisa, wendo kasia. Ukwitha nika kwenda kwikati kwila kulasimisia. Na kanaanguka chini, kanalia, kanarusha mikono mpaka wewe unabadilisha will yako, unakapatia simu. So ni nani, ni will ya nani imeendelea? Eh? Ni kwenda kwao kwa faulu. Mwana wa Ngai ataiwe. Mwiya Yesu ataiwe muno. Praise the name of the Lord. Now, wale ambao tunalea watoto, we must know that one of the purposes of parenthood is to break the will of the child. Kuna tofauti ya kuua na kuvunja. Kuna wazazi ambao wanaua will ya mtoto mpaka unapata by the time amekuwa mtu mkubwa ana nguvu ya kuamua. Na nusiokelete ndenda kwiyumilia. Namo maito twekanganizu. Ona wale akwazi amen. Nundu wa kila sio wokelia kama mtu wikunwa weze wikunwa ona ukona ona kwasia ni wongelwa mboka ni makosa kwanza kwasia ni wongelwa kuniwa wale kwanza. Mwina hata iwe. So weza kwithia yani ni wambio suspect kwenda kwako. Wona anything wendete ni wrong. So mpaka suo ona we anduni ona kwenda kindu ndueta ukita ukilia. Ona chai ukite na sukali wika kwiyumisia ndwitikila kwasia nenge ika sukali nongele ba. Mwana wa Ngai ataiwe. Hallelujah. So the will of a child needs to be broken. Now to be broken haimaanishi umeua, inamaanisha it has been subjected. Lazima mtoto ajue ya kwamba mapenzi yake sio supreme. Kwenda kwake tikwo kwa muthia. Ekala ese bena kwenda kungi kwiyula ngombe waku kwake. Na kukwiyulu kwa vitukana na kwake kwake kukaketa usarenda. Lazima mtoto ajue hivyo. Na kwa uno wale kwibundisya kumubata sino o akwenda. Na kwitha ndu mumena ukito ku train will wake omanyekana sio lazima. Na kukulia na imami wambatia simu kiwe mana. Mana hakuna sababu no bata mana. Amen. Mwiya indatayo muno. Hallelujah. Wengine hauta break will yao kwa kuwakataza simu. Wengine uta break will yake kwa kumtandika. Jizi kaona kamundu ona wako no kwitha kaukito kauka. Wewe kayambite oyamba ukunite kayambite wailo kuna nginya kakokelia moko. Na ndukakulie kuumisia nundu Kava mwe ume lakini paya wiluni pachosa shape ya Ngai. Na ingi maitu tukia kuumesia mpaka tuchekana na kana kachana katena kwenda kwikitata kutuliku. Na hao ndio watu tunaletewa kanisani sasa. Ili na pastor akiwa pastor isi anini syako. Nina kunenge andu amuchungaji ni mao. Ni maku ye era andu asu pastor. Nao nitung'endile tung'anda tutatabaswa. Yaani twika kwenda kwakwo nikuo kwatu nikuo kwika hata. Kwikika kaya batwa kindu kuma kasyawa. Bwana apewe sifa. Mwana wa Ngai ataiwe. Hallelujah. So the reason why we must train our will ni kwa sababu kama tutafaulu duniani lazima tujue ya kwamba mapenzi ya Bwana lazima yatimie hapa duniani kama vile inaendelea wapi? Mbinguni. So that is if you want to walk a perfect life. If you want to be sure, then lazima utake kuincorporate the mind of God in whatever you are doing here on earth. Hata kama unataka kuoa, lazima utake kujua Mungu anawaza nini kuhusu hii jambo. Wow. Ningona bwa andu mekwenda. Andu maboya Ngai ela mothi kiboyoni mwe ine no kulio ndume, lakini ethi utwawa ndenda kwikata. Ndenda ona ku ngai usikata mapenzi ni makwa. Iyo ni ngaliko ya mapenzi Ngai ni watu nengia. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So until we come to realization kwamba all the aspects of our lives God is as an interest. Mungu kuna kitu, Mungu ako na idea. Na kama utafurahia vizuri ni wakati utajaribu kulete wazo la Bwana katika kile unataka kufanya. Na many times hautaelewa kile Bwana anataka. So hapo ndipo panakuwa na kungojea. Sometimes wale ambao tumeoa wake zetu huwa wanatukaza. Hey, si uamue tufanye hivi. Lakini unapata sasa mimi ndio kiongozi wa boma na siwezi kuamua, lazima nisikize anga. Lakini sasa unapata madam anashangaa, wewe unangojea anga nyingine gani? Si wewe ndio nini? Wewe ndiye kusema. Lakini wamama mjue ya kwamba mzee wako si yeye kusema. Hata yeye ako na mume anaitwa Jesus. So vile wewe unataka aamue, na yeye pia anataka bwana wake aamue. Na bo ndipo kwitha kwetela na kuseleania na kuumeania. Amen. Because I don't want to move until I'm sure that God is moving. Praise the name of the Lord. Hata safari huwezi ukawa unainuka tu unaenda. Lazima usikize anga. Lazima if you want to minimize trouble in your life, learn to honor the will of God in everything that you do. Ukinipata sema amen. Ukinielewa shout amen vizuri. Bwana wetu apewe sifa. Kule saa hii kuna vita inaendelea kule Iran. Alafu ni jana nilikuwa nasoma ka article fulani. Nikapata mtu alikuwa anaeleza kule Waisraeli wana bomb, yani wanagonga nyumba ambayo wako sure iko na watu fulani ambao wao wanawataka. So wao hawagongi kila mahali, hawarushi mabomu tu kubomoa manyumba, hapana. The every strike they do is targeted. Either hiyo nyumba ndio ofisi ya makomanda wa jeshi, na saa hii wako hapo ndani. So utapata imegongwa exactly saa ile wako hapo wote. Pa! Unasikia 40 wamefanya nini? Wameenda. So mtu alikuwa anaeleza hawa Waisraeli wanajua aje Ya kwamba hawa majamaa wako hapo. How do they know where to target? So nikaelewa ya kwamba kule katika raia wa Iran kuko na wale walichoka na serikali na wanawasaidia Waisraeli kuwatumia GPS ama Google Map, si ndio? Anapitia hapo, ana pin location, alafu anajifanya ameenda na anafanya nini? Na anatuma. Sasa akituma, nao Waisraeli wako na ndege ziko huku tu, zimekaa tu huko juu zikichoma mafuta, inangojea atumiwe pin location na aambiwe saa hii, saa hii wako hapo. So hiyo ndege ikipata the information, nayo inaachilia mara hiyo hiyo. So wale wengine wanabaki wakishangaa, hawa watu, how are they knowing that we are here? Wanajua aje? Mbona wanatuuma one by one? Ni nani ambaye anawaambia penye tuko? So nilipokuwa nasoma soma hapo nikaelewa ya kwamba hata sisi Mungu ametuweka hapa duniani ili tuwe tuna provide mbingu na GPRS, ndio mbingu ilipue. So hiyo ni kumaanisha mapenzi yangu na yale mengine zikikutana, zikubaliane, something must happen. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Mapenzi yangu, what I will, kile natamani kuona, kile nimeamua kufanya, kikikubaliana na kile ambacho mbingu nayo inatamani na imeamua kufanya. Pakija hiyo inaitwa intersection, ana ni cross section. Hiyo intersection iki happen, mwenda tayo mono. When those two purposes collide, something happens on earth. Glory to God. Nasema utukufu tumpe Bwana. Kama unanipata sema Bwana nisaidie nisikae kama mjinga. Sema tena Bwana nisaidie nisikae kama mjinga duniani. Nimechoka kujaribu jaribu mambo. Sasa nataka kugonga palipo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Sema amen. Na upigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Muya inata iwe. Katika kitabu cha Waefeso maandiko inatuambia kwamba tuelewe yalivyo mapenzi ya Bwana. Amen. Wow, haleluya. Muya indataiwe. Mwana wa Ngai ataiwe. Praise the name of Jesus. Atukuzwe Bwana wa mabwana. Maandiko yanatuambia tusilewe. Tusilewe. Mtu anipatie hiyo scripture. Tusilewe kama wale wengine, lakini tuelewe yalivyo mapenzi ya Bwana. Ukweli ni ya kwamba kama utaelewa mapenzi ya Bwana, you must detoxify yourself. Lazima ujitoe ulevi. Maana na unajua ulevi ni wa aina nyingi. Si lazima ulewe na pombe, unaweza lewa na TV. Ulevi ni chochote ambacho kina possess the faculties of your soul kiasi ya kwamba you cannot pinpoint exactly ni nini inafanana na kile cha Bwana. But there is a way you can free your soul from intoxication so that you are available to pick the signals of heaven. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Tujitenganishe na chochote ambacho kinazima signals zetu, tukose kushika signals za mbinguni. Si kama unanipata useme amina. Hallelujah. Nataka nisome maandiko mengine katika kitabu cha Revelation chapter 8, alafu nitakomea pale, but that is where I was coming. Revelation chapter 8 tunasoma mstari wa kwanza. Are you there?
Revelation chapter 8. Haya, tusome pamoja verse 1. When he opened the seventh seal, tuendelee. There was silence in heaven for about a half an hour. Verse 2. And I saw the seven angels who stand before God. Tuendelee, tuendelee. Aya, tuanzie hapo mstari wa 3 vizuri na usome ukimaanisha. Then another angel, having a golden censer, came and stood at the altar. He was given much incense that he should offer it together with the prayers of the saints upon the golden altar which was before the throne. Tuwekee kwa Kikamba ndio Wakamba wasipotee. Wakamba oye. Tusome pamoja.
Mulaika ungi wakwete kindu cha dhahabu cha kwikia uvani wa kutoesya niwaungamie kithembeoni, niwanengiwe uvani mwingi muno auvivisye kithembeoni kiu kyaseũvĩtwe na dhahabu ni kana muuke waw'o uendanie na mboya sya aĩkĩĩi pau kĩvĩlanĩ kĩu kya kĩũsumbĩ.
Naomba nikuulize, hii maneno iko hapa inaendelea wapi?
Inaendelea mbinguni. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mbinguni kuna madhabahu.
Unajua watu hawajuangi hii mambo ya makanisa na madhabahu na kujenga na kujenga. Sisi huwa tuna copy zile vitu zinaendelea wapi? Mbinguni. Tuko pamoja?
Hata Musa
alipokuwa anajenga kanisa aliambiwa na Mungu ahakikishe
amejenga kulingana na ule mchoro
alionyeshwa wapi? Mbinguni.
So in the heavens we have an altar.
Tuko na madhabahu mbinguni.
Na kwa hiyo madhabahu ya mbinguni, kuhani mkuu anayetoa dhabihu kule anaitwa Yesu.
He is the high priest kwa hayo madhabahu ya mbinguni. Katika Waebrania 8 inasema hivyo. Ameingia katika mbingu na sasa yeye ni kuhani mkuu katika madhabahu ambayo haijajengwa na mikono, ambayo iko wapi? Iko mbinguni. Amen. Hallelujah. So
in heaven there is an altar. Kunayo madhabahu. Na mbinguni kuna ibada zinaendelea.
Neno mazi amen.
Mbinguni kuna maombi yanaendelea. So saa ile tunasema tuombe, tunasema hata kama hatuwezi omba 24 hours kama malaika.
Hallelujah.
Angalau malaika wakiwa wanaendelea, tuingililie mahali tuombe na wao, na tukichoka tutoke tuache wakiendelea.
I'm telling you the truth, your life on earth lazima i-coincide na kile kinaendelea mbinguni. If at all utakuwa na maisha ya kutosheka. Hallelujah. Mwe inata iwe.
Hata sisi wakati tuko na ibada hatuwezi kuja tu kufanya vile tunataka. Ibada itakuwa
successful
kama tutaimba zile nyimbo zinaimbwa Zion. Lazima Bwana atusaidie tuungane na malaika tuabudu na wao. Mwimbaji anayeongoza maombi na anaongoza nyimbo, lazima roho yake isikize. Atasikia ibada ikiendelea na atatuimbisha zile zinaimbwa huko.
Kundu kitaka kwikisya tulathi tula twaku tukubamba. Ukikisya nundu kaukekiswa wiwa moyo. Wendesya kwika na nganiu withio kwika kwenda kwaku. Haleluya. Mwana wa Ngai ataiwe. Lakini kila mtu lazima ajue kwamba
kama kukomaa ni kufika kiwango cha kuelewa unaweza ukajitolea kutenda
kile kiko katika moyo wa mtu mwingine. Utekwazia onakwa na onango na no ikwenda. Maturity is when you can suspend your wishes, your desires, even your will, so that another superior desire and will and purpose can override. Lakini mtu mdogo anapigana kama mtoto. Ondo ona akana kakukitia simu. Na muzie ukitha wisenga kamundu kakendezi chao. Saa ingi Ngai akusiasia ung'ang'anie vathi. Na kubata kwithia wambite na kwandikoma, na kwandikoma, na kwandia. Ona fasting ingi kuna na nasa ni mukomo withia amekomea Ngai. Mwe ndataiwa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
So mbinguni kuna madhabahu, kuna ibada, kuna maombi. Kila kitu ambacho tunafanya kinaendelea mbinguni. Na tukifanya duniani lazima tutafute pattern ya vile inaendelea
mbinguni.
Ndio maana Yesu akasema, mnapoomba semeni, Baba wetu uliye juu mbinguni.
Haleluya. Ombi la kwanza, mboya yambe ndundenge ndunengeo.
Ombi la kwanza, Baba yetu uliye juu mbinguni, number 1, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile yanatimia mbinguni. Mapenzi yako itimie hapa kwa nyumba yangu kama vile inatimia mbinguni. Itimie kwa ndoa yangu, itimie kwa afya yangu, itimie kwa watoto wangu. Lazima tuyalete
mapenzi ya Bwana katika chote ambacho kinaitwa na majina yetu. Lakini huwezi ukayalete mapenzi ambayo huyajui. Lazima kwanza utafute kuyajua. Amen. Haleluya. Sasa yule
mtu ambaye hataki kujua, utapata ya kwamba zile vitu anataka zilipuliwe hapa duniani
haziwezi lipuka. Ukapezi ndo wenda ailipuke. Tiwa? Pesi ndo wiboya kana Ngai no eche mbomu bau. Kikokilania. Haleluya. Nungule munana unulilikana kaindo kama wewe anga ita waile kuicha mbomu bau. Nethea Ngai ndeka cia mbomu ovyo ovyo. No ngino munenge chao. Iyo munenge coordinates, umunenge exact location. Amen. Na exact location ya Ngai ti Google Map, ni mboya. My Lord, my God. Turudi hapo kwa nini? Kwa Revelation tumesoma verse 3, sasa tusome verse 4. Verse 3, verse 3. Haya, tusome pamoja sasa.
And the smoke twewa malaika anengiwe chao.
of the incense, Tuona kala kendo ka father with akwetu kethe aketwa siukie mathiko na atem akibwabwanya maisha ku. Kweka wetha katoto siuke re. Yani wetha a street anasa manu makito kula kau katoe tu ni kawinde. Yuka indo kau katoa au ndiko keta wa sensa. Na kethe akekitwa na mwita wa chao ubani. Paunthini kana chao incense. Na huo ubani incense inanukanga vizuri. Tuko pamoja. Kwa hivyo katika madhabahu ya mbinguni yule malaika amepewa incense ili achome kwenye madhabahu ndio pawe na harufu nzuri inayopanda kwa Baba mbinguni kama manukato. Lakini anasema alipopewa hiyo incense alichanganya
Hiyo ubani akachanganya na maombi ya wapendwa ambayo wanaomba. So wababa wanaomba kwao, wamama wanaomba kwa nyumba zao, wachungaji wanaomba usiku kanisani. Vile wanaomba, naye malaika anangojea, yakitoshea anachanganya na ule ubani na anachoma. Angalia mstari wa 4. And the smoke of the incense with the prayers of the saints ascended before God from the hand of the angel.
Oi. Hallelujah.
Ubani usu watoa muke wawo pamwe na mboya isu sya aekei kuma kwa mulaika usu ni syamuvikiie.
Ngai. Nataka nikuulize kama unajua ya kwamba chakula cha Mungu ndicho hicho. Eh? Chakula cha Mungu ndicho hicho. Hayo manukato yanayopanda kwa kiti cha ufalme cha mbinguni. That is the pleasure. Hiyo ndio inaye mpatia Mungu kujisikia ya kwamba anjachoka bure. Anjachoka bure. Ako na watu wanampenda. Mwana wa Ngai ataiwe. Duniani bado kuna tumaini. Kuna watu wanalete maombi. Kuna watu wanalete kitu inanuka vizuri. Wale wanatenda dhambi wanachafua anga. Unapata mbinguni kunafika harufu mbaya. Mwina hata iwe. Mstari wa 5, soma na mimi.
Mulaika usu ni wosie kindu kiu cha kwikia ubani akikia mwaki kuma pa. So ameenda kwa madhabahu hayo ya mbinguni, kukiwa kunachomeka pale, akachukua makaa kutoka kwa madhabahu ya mbinguni akaweka kwa hiyo sensa. Na hapo kwa sensa pako na nini?
Pe na chao bauke inkasenza nikau.
Na pe nobani na chao na mboya sia anasa. So mulaika eke ya makaa ma mwaki pau, mboya sia anasa siongelwa muke na siongelwa mwaki.
Wanamwali yako azi amen.
Haya, alafu ekata na hiyo kitu akairusha duniani.
Na nduzome pamwe nakwa.
Akicha kuyo lwandi chabika yulwandi nikwethiwe chao.
Nikwethiwe chao itundumo sia kitandaliki na kithingitho chanzi. Amen. Ni wapi pametingizika duniani? Wapi? Duniani wapi? Coordinate zile pale penye wewe ulikuwa unaomba ukiwa wewe ndio umepeana coordinate za vile bomu ya mbingu italipua kile kinaendelea duniani.
So watu ambao hawaombi watakaa kwa shida
milele.
Maana hata Mungu akitaka kukusaidia ana njia.
Your will cannot be traced. Amen. Amen. Bwana wetu apewe sifa. So nikapata kuelewa ya kwamba when we pray, God returns the same prayers.
Anaziamplify na moto, anaziongeza manukato, na malaika anaambiwa
rusha. Inaanguka hapo kwa boma yako pa, kama kulikuwa na tupepo pale pale kwa choo tububu twika lapo ukuona tuomboka twithela ndumbie mundu umwe ukosa muno kulea kuboya na mwambie unakosanga sana kutoomba. Unajikosea wakati unaona kama kuomba ni kusumbuliwa. Kuomba ni kupatia Mungu bomu, ni kupatia Mungu Precise direction ya what to bomb in your life. Mwana wa Ngai ataiwe. Kuna watu hapa wamezungukwa na kila kitu, kazini ni shida, sijui nachukiwa, wananichukia, wananiendea kinyume, yani kila pando, hata kwa familia kule umeolewa, hey, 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 andi ndendo mbona sijui nene, kila mundu, hey, onandiko ma pastor ni bani kalani chene wona pandu buta ba ila mbomu ya muthemba mo okwa mbomu ikunawa andu maakilia ki andu mene na mbomu cia kuno mamba ukilia. Amen. Na wakati unaonanga watu walikuwa wanasumbua mtu fulani na inafika mahali wananyamaza na wanaachana na yeye, usifikirie ni kuchoka wamechoka. Kuna kitu wameona. Kuna kitu wameona. Bomu ya Mungu hailipui mijengo. Bomu ya Mungu inalipua madhabahu ya mapepo. Inalipua kule mapepo imejificha ndio ikutese.
Hata tumagonjwa twingine tumejificha, unapata sio ugonjwa, ni lipepo. Ni pepo ibidhanite bau na yaita masitwa.
Sijui osteoporosis. Hiyo mwambie hata ukijiita nani ni wewe, shetani ni wewe. So at times tunafaa tuachane na story nyingi na tuambie shetani ni wewe. Shetani ni wewe. Hii tabia ni yako hii. Hii kitu inaendelea hapa inafanana na wewe. Na sasa unatoka hapa. Haleluya. Mwana wa Ngai ataiwe. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord.
Mchungaji mmoja akatupea ushuhuda, akatuambia mtoto wake
alikuwa mzuri sana shule.
And out of nowhere yule mtoto akaanza kuperform vibaya
kabisa. Ya mchungaji akaona, akaangalia, aya, huyu mtu ataanguka mtihani. Huyu mtu. Lakini kitu kingine ikamwambia, hii si ujinga. Hapa kuna kazi ya mapepo. Na mchungaji akashangaa, sasa nitafanya nini? Akasikia tu ndani kitu kinamwambia, tafuta tu sadaka upeleke kwa madhabahu kanisani na uamini Mungu kwamba atakupigania. Yule mchungaji alikuwa kwa nyumba hakuna kitu, hakuna kuku, hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe. Kile kilikuwa pale ni punda ya kuchota maji. Na unajua vile Ukambani punda ni muhimu. Jumapili asubuhi mama akaona mchungaji anafungua punda. Akamuuliza, unapeleka wapi punda yangu? Akamwambia, wewe na punda nyinyi wote ni wangu. Kwa hivyo maswali leo staki. Na mchungaji akalete punda kanisani, ikaingizwa ndani, ikaletwa hapo kwa madhabahu. Na akasema, mimi nataka niombewe kwa sababu ya 1 2 3. Na maombi ikafanywa. Na hiyo story ikakaa ni kama imeisha. Lakini mchungaji alituambia from nowhere, results za mtoto zikaanza kufanya nini? Kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu aliprovidea Mungu exact coordinates ya kile kinaendelea. Na yeye Mungu akaambia malaika, changanya, changanya, weka kwa sensa. Maombi yake weka kwa sensa. Ongeza moto, ongeza manukato, rusha.
Mapepo yaliyokuwa yanatesa mtoto kwa mawazo ikalipuliwa po.
Mtoto akaanza kuelewa mambo. Maisha hii ni ya kiroho, mtu wa Mungu. Nasema life is very spiritual. Ukitaka kuelewa kila kitu logically, shetani atakutesa sana. Sometimes kola logic. Pika bandu chasa. Now I don't want explanations. I want to deal with everything as if it is spiritual. Amen. Come on, I said amen. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord.
Wanadamu tunapenda sana kutenda vile ambavyo sisi tunataka. So unapata kutembea Na mapenzi ya Bwana,
it is a struggle forever. Oundu wa mawe munini no wewe mangai. Oundu athina cia muciai tio ulika no ndo athina cia inyaku. Kwina kong'ang'atha ukithia mama anasema kutaka mbona wewe unaenda hivi, hata mpaka anakuitia baba, baba anakutandika, anakuiketi. Kengine kalichapa kaambiwa keti, kaka keti, kakapigwa keti, kaka keti, kakasema lakini hata kama nimeketi nimesimama. Ona mwandazi menze kwikala nthi nene nthi lakini no nungamite. Una huyu atakaa nini hata wewe? That will is very strong. That will is very independent.
So kile kinafanya mtoto atiishwe
ni kumjulisha ya kwamba her will and his will is dependent, not independent. Amen. Na ukweli ni ya kwamba wazazi wengi tunalazimisha watoto to break their will when God has never broken ours. We ung'ang'anire na kana wikata utuleka ung'ang'atha kau kwenda ku ukuthesie, lakini we kwaku mwene Ngai ndakwikata ndakutula actually Ngai ndakutona Ngai mwene ndakutona. Unafanyanga vile unataka, unaendanga pale unataka, saa ile unataka. Yani you are the god of your own soul. Wewe ndiye actually Mungu, kulingana na wewe Mungu ndiye anafaa kuabudu. Kulingana na Ngai ni wewe ile kuikata, ni wewe ile kuodhaitha. Mungu ndiye anafaa nyenyekee kwako. Na kizazi cha leo watu wanatafuta Mungu ambaye ananyenyekea. Mungu ambaye anakubaliana na mapenzi yangu. Yeye ndiye anakuja, sio mimi naenda. Yeye ndiye anitafute.
Yeye ndiye aone pattern yangu ya life, aingililie pale, aende na mimi.
Akinipata nina watch Netflix,
atulie hapo tu watch na yeye.
Ambia mwenzako huyo Mungu wa aina hiyo hautampata. Hata Allah afanyangi hivyo. Ona wake balandeka ni swau. Mwina hata iwe. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Hata ile miungu ya Wakamba haikushushwa kiasi hicho. Anything that elevates your will above the will of God makes you a god and you become a competitor to the God of creation. That is why you cannot prevail. Wale watu ambao wamejiweka kiwango cha Mungu hawaishiwi na mashida. Because there is a level where God's fight. Kuna kiwango ambacho vita inakuwa ya miungu na wewe umejiingiza huko. Akamba mazi akakunza ngumi kathela watethe. Kakunza ngumi. Kakuna wa undu itheo kunawa. Ngine kakunza ngumi. Amen. So ukijifanya Mungu unapigwa vita ya Mungu. Amen. Mwe inata yo muno. Hallelujah. Jo anaitwa aje huyu ndugu? Huyu ndugu aliambiwa enda uharibu madhabahu, Gideon. Baba ya Gideon alipoharibu madhabahu, watu wa mbali wanaanza kuteta. Baba ya Gideon akawauliza, huyu Mungu wenyu? Huyu Mungu wenyu mnamtetea hivyo? Si anjite, madhabahu ni yake, si anjitetee. Na Gideon na yeye ametumwa na Mungu wake. Kwa hivyo hiyo miungu, Mungu wa Gideon na huyo mwingine, si wapambane. Nyinyi mtoke kwa hii vita, muachie miungu ipambane. Any man who elevates themselves to the position of the deity, they must be ready for very serious war. Kama hamjui, hata mapepo. Kuna mama mwingine mganga alituambia Ile anapopiga ramli, ile pepo huja. Ile pepo inakuja kumletea ujumbe. Iko na jicho moja. Hivyo yani ya bwewe kaone na nasa. Ya toneke hivyo. Haikuwa mchezo. Kama mapepo inavunjwa mikono na wandugu, na wewe unajifanya pepo. Toka huko. Toka huko, shuka kuwa mwanadamu, jifiche nyuma ya Yesu. Kaa hapo nyuma ya Yesu. Na kukaa nyuma ya Yesu ni kutafuta mapenzi ya Bwana. Akienda hivi unaenda hivi. Akienda right unaenda na, yani una make sure uko covered kabisa. Under his shadow, under his wings. Amen. Come on, I said amen. Praise the name of the Lord. So huyu malaika anatuonyesha ya kwamba wapendwa walipokuwa wanaomba duniani, waliomba kulingana na mapenzi ya madhabahu ya mbinguni. Maombi yao yalipofika, Mungu mwenyewe akaambia huyo malaika, harakisha, pokea hiyo maombi, ongeza hii manukato, weka moto, rusha rusha senza, achilia. Alipoachilia duniani, watu walikuwa na mashida ya tumbo, wamepona. Boma ilikuwa iishi shida, pa! Kumbe ni lipepo ilikuwa imejificha chini ya kitanda, imepigwa pu, imeachilia. Ogobe imwe enda ndo makula ni wetu wane achao. Haya, tu wane achao. Maana kile kilikuwa kinaleta shida huko kimefanya nini? Kimeenda. That is why we cannot afford not to pray, and not only to pray, but praying according to the will of God. We must pray targeted prayers that are guided. Katika hiyo vita inaendelea, wako na kitu inaitwa guided missile. Yaani unapata hiyo bomu inarushwa hivi na ile ndege inataka kuigonga, ikienda ikipiga kona, na hata hiyo bomu inapiga nini? Yeah. Maana ni guided, yani inaendeshwa huku chini na remote. Hiyo ikienda hivi na inapinduka. Na maombi yetu inafaa iwe guided by the Lord. If our prayers are guided by the Spirit of God, they will hit the targets. But prayers that are not guided, itakuwa ni maombi ya kurusharusha blindly, na tutatumia a lot of force with little results. Glory to God. Si usimame uombe kidogo, tumalize ibada. Hallelujah. Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza,
Hakuna
kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Unatosha, unatosha,
hakuna
kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nakuinua, nakuinua,
Hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Mkono na tuombe pamoja, tuombe pamoja kwa dakika moja, tuombee familia zetu. Nataka tuombeane. Ombea familia ya huyo ndugu ambaye umeshika mkono wake, ombea watoto wao, ombea ndugu zake, ombea dada zake, ombea ndoa, ombea chochote ambacho kinaitwa kwa majina yake. Fanya ombi, fanya ombi kwa imani katika jina la Yesu. Fanya ombi kwa imani, weka imani, weka imani kwa hiyo maombi, weka imani kwa hiyo maombi. Ombea ndugu zako, ombea dada zako, ombea kanisa, ombea wandugu, ombea wadada. Okoriba kata. Come on, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Usitoke bila kuomba, usiache, usitoke bila kuomba. Ombea kitu fulani, ombea ombi fulani.
Rehema Bwana, ukamrehemu Bwana mabwana, ukamrehemu Mtakatifu Bwana, neema yako itoshe Bwana mabwana.
Tekalabadabadabadagada. Oh, shekabagandiba. Come on, somebody make a prayer. Sukumia hiyo ombi, sukumia hiyo ombi, sukumia hiyo ombi katika jina la Yesu Kristo. Oh, kalabagadagada. Pigana na hiyo roho ya magonjwa, kataa magonjwa, kataa laana, vunja hiyo ngome, kanusha hiyo mapenzi ya mapepo, hiyo madhabahu ya mashetani inajijenga katika moyo wako, madhabahu ya hasira, madhabahu ya kuvunjika moyo. Kataa maroho ya ndoto mbaya, kataa maroho ya kifo, kataa, kanusha kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Kataa, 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 pigana na hiyo roho, hizo ndoto za mazishi ambazo mapepo inakuotesha. Kanusha, kataa, sema haitatimia, haitaendelea. Na kanusha, na kataa, na kataa, na pinga, na pangusha. Oh, salabagadabagada. Orepeketerebesa tokoria makatalabagadagada korobokotoria magadabagada. Kama inua hiyo imani, inua imani, pigana na hiyo, pigana na hiyo magonjwa, kataa hiyo ndoto, kataa hiyo maroho inayotesa, hiyo madhabahu inajijenga kwa nyumba, inajijenga kwa ndoa, inajijenga kwa boma yenu. Kanusha, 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 ng'oa, sambaratisha kwa jina la Yesu.
Bwana, kila mipango yote Bwana ya shetani tunakanusha Bwana, kila nguvu zote za mapepo Bwana, kila nguvu zote za giza Bwana, tunaharibu Bwana, tunatangaza nguvu
Te baba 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 baba. Te kalabarabagadagada.
Bwana, Roho Mtakatifu Bwana, tunatangaza ulinzi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Te shakadeba. Te kalababa baba baba. Te kalabaria. Tosagandiba. Tokalabaria. Twasema ndio Baba, twaitisha moto, twaachilia moto, twaachilia moto kinyume na laana, kinyume na mikosi, kinyume na madhabahu ya mauti.
Bwana, yetu Bwana, Bwana, jina la Yesu.
Twakemea roho ya mauti, twakemea roho ya mauti, twakemea giza, twakemea uchawi, twakemea ushirikina, twakemea maroho, tunayavunja, tunaachilia moto, twaachilia moto, twaachilia moto, twaachilia moto, twaachilia moto, twaachilia moto.
Nguvu zako Bwana, damu ya Yesu ikazingire, damu yako Bwana ikanene mema, damu yako Bwana ikanene mema katika jina la Yesu.
Te baba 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 baba.
Oh my God.
Te kalabadagadagada. Toka baba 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 baba. Tosalagandiba. Toka baba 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 baba. Toka labaria. Tunapomalizia, shika mkono wa mwenzako. Nataka tuombee kanisa, tukemee maroho. Kila maroho imeachiliwa kuweka madhabahu yao katika nyumba ya Bwana, katika ushirika huu tunayang'oa kila madhabahu ya masengenyo, tunayang'oa, tunayavunja, tunayalaani kwa jina la Yesu. Madhabahu ya chuki katika mioyo ya wapendwa tunakung'oa, tunakuapisha, toka, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakung'oa, tunakuvunja, tunakuapisha, tunakukemea maroho ya magonjwa katika nyumba ya Bwana, tunayang'oa, tunavunja kila.
Madhabahu ya magonjwa katika nyumba ya Bwana, katika ushirika, katika boma zetu, katika nyumba zetu, twakemea magonjwa, twakemea laana ya magonjwa, twakemea, twavunja maagano ya mapepo yaliyofanywa gizani kinyume na boma, kinyume na ndoa, tunavunja, tunang'oa, twasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Te baba baba, te la baba babus, te kalabaria magadagada, toka baba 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 baba. Inua mikono yako mbili juu, sema sinakataa kila masengenyo, kila maroho machafu, kila mipango ya majini na mapepo haitatua, haitatimia katika nyumba yangu, katika ndoa yangu, katika mwili wangu. Kataa mwili wako ukiwa madhabahu ya magonjwa. Kataa, kataa, kanusha, kanusha nyumba yako ikiwa madhabahu ya magonjwa. Kataa, pigana nayo, kataa kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tuachilia moto, tuachilia moto in the mighty name of Jesus. Naweza, unaweza, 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 unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza,
unaweza, unaweza,